Back again to Itugi TV. My name ni Mtoto wa Sonko for each and every one of you wenye hawanijui. And today it's yet another interesting story. Na leo tuko na Mr. Wanjohi, ni atakuwa anatupigia story yake. He was in prison here, all he has been in prison for the last around 21 years. And I believe yeye kujipata hapo na kukaa for that long, ako na story tamu yenye tunaweza learn from him. Hatana bambika hapo hivi. So kindly, before nimemuintroduce kwenyu, because I know hii story ya leo mtabambika sana. If you just subscribe, kindly subscribe. Turn on that notifications bell ndio ukuange ever notified kila time tunawaletea new video kama hii ya leo. Na kama uko na story interesting, hizi ndizo namba zetu na itakuwa iko fresh if you also follow us on each and every social media platform kama Itugi TV. So bro, habari?
Yeah. Labda.
Naona umebambika sana.
Ah, hata bai nakubabika. Unajua? Saa zingine mpaka unapea moyo.
Unapea moyo dawa yake.
Eh, si ndio hivyo?
Dawa naambiwa kuna mzee.
Eh, unaambia usikasirike. Ukicheka ile unacheka tu kiasi, unaongezewa miaka.
Walai.
Na ndio unaona sasa tuko at ya 51, at ya 50.
So tushaongezewa miaka. Uko unataka kuniambia uko na miaka chwani?
Unaona? Sasa mi ni Buda, eh.
Acha kunichocha bro.
Hey, mi ni Buda. Mi ni wa 72 January 24.
Kai.
Hiyo miaka ngapi?
Buda, uko na 51 bro.
Mi ni Buda, lakini bado mi ni kijana. Najikubali.
Manze, unajua hadi juzi nikikamdi hadi venye wasee wanakugotea huko hivyo mtaani niko nadhani huyu hata si mzae sana.
Ah, mi ni kijana. Mi ukubali.
Kijana mzingi. Kijana mzingi.
Eh, kijana, kijana, kijana.
So Mr. Wanjohi, chukua hii fursa kwanza. Ugotee wasee through this camera, uambie majina zako zote mbili, umetoka wapi, umegrowia wapi.
Yeah.
Tutaenda tukijuananga na mzingi.
Kabisa. Hi guys. Okay.
Yeah.
Naitwa James Wanjohi Wanjiku.
James Wanjohi.
Eh, kwetu ni Murang'a. Nimezaliwa Murang'a. Nimesomea Murang'a. Shule inaitwa Gathukeini Primary School. Hapo ndio nilianzanga hapo. Nikasoma mpaka class 3. Mi sikusoma kweli. Nikasoma mpaka class 3. That is 1984. Kusoma mi nikakataa. Unaona?
Kasema si suruali.
Nikukataa nilikataa. Nasema hii masomo hii inanizingua. Lakini kama ningerudi hapo sahi, wewe, ningekula buku ile mbaya.
Unapita naye. Walai.
Sasa nikasoma.
So nini inafanya uquit chuo?
Tuseme unaona nyakati hiyo kwanza kulikuwa na njaa sana.
Okay.
Unaona? Na vile kulikuwa na njaa hivyo ikakuwa hata mfuko ni shida.
Yeah.
Unaona? Juu nakumbuka hata kuna time tulikuwa tunaenda kupiga foleni kwa factory tupe unga. Ilikuwa ya yellow na Moi. Nikaona hii maisha hii bana.
Ni ngori.
Unaamka unaenda shule hujakunywa hata chai. Wewe unaishia tu. Una shida huko maunenge. Unaona? Mimi nikaona hapana. Hii life hii ndio si ati kulikuwa na shida vile kwa nyumba. Juu mama alikuwa anafanya biashara. Alikuwa mfanyi biashara wa nini, anauza shiondo. Unaona shiondo? Hizo. Alikuwa na kuchukua viondo, nitaziita aje?
Chondo.
Shiondo hizo hiyo
Hizo watu wanaelewa. Ni zile zenye za mama wa kubeba hivi.
Sasa alikuwa anauzanga nini hizo shiondo. Na alikuwa na miki kama shiondo akileta tao nyakati hiyo kulikuwa ni Kariakoo. Zinatolewa Kariakoo zinapelekwa airport. Sasa unaona mpaka wagoje do zitoke ng'ambo zilete huyu mzee wa nini?
Wakariko.
Wa Kariakoo ndio fanya nini? Ndio tena ende.
Wajenge.
Sasa amepea wamama wengine ma contract na huko. Unaona? Sasa wakipewa contract huko ni kushona wakiletanga tu. Wakiletanga tu. So siwezi sema ati nilikuwa na shida ati ya kusoma ama kusomeshwa, hapana. Hapana, mother alikuwa interested sana mimi nisome ama juu hata mabrother zangu walisoma. Ni ile tu mang'aa. Unaona? Alafu sasa juu sasa mimi nakaa na shosho.
Okay.
Sasa unajua shosho ni mtu wa kupembeleza kale katoto, kale ni yule mdu ule nini.
Kubembeleza, yeah.
Okay, kwetu tuko watano.
Okay.
Moja ni marehemu.
Pole.
Sasa tukiwa watano hivyo, mimi ni wa pili kutoka nyuma.
Okay.
Unaona? Mother ni mzee.
So umeelewa life ya kuwa last born.
So juu sasa mimi tuko na shosho pale, mother si yako huku tao. Hizo biashara. Mimi niko na shosho pale.
Sasa zingine sasa siendi, shosho analinda marigo huko, mandizi ilikuwanga hivi nyakati hiyo. Nalinda marigo hivyo. Sasa ile umang'aa tu. Unaona? Shosho akiuza tu mandizi pale, nachukua kama shilingi 10. Unajua shilingi 10 ilikuwa ni doo.
Saa hiyo.
Hiyo unakula mandazi mpaka unachoka. Sasa ikakuwa ni hivyo, nikaanza kwenda sasa kibarua ya kuchuna kahawa.
Life ni hivyo.
Nyakati hiyo kahawa ni mingi. Nini nini nini. Dakika hiyo hiyo tu nikaingia mahali kwa stage. Hiyo niko kijunia kwa stage hapo sasa nikutumago tu na watu wa gari. Leta sigara pale. Beba hii mzigo, unaona? Sasa ni hapo stage ya kwetu. Unaona? Sasa nikaenda tu nikigrow aje?
Hapo hapo Murang'a hapo.
Nikigrow hivyo. Sasa kugrow ikakuwa sasa kuna mzee tu wa familia yetu alikuwa na madhiri hapo, tukuangaliana. Alikuwa anaitwa kama mimi. Anaitwa Joy Kafuli marehemu, alikuwa ni mwalimu. Alikuwa na madhiri na Mungu amweke mahali pema juu alinikuza kia hakuna mahali aliniinua, alinishikilia.
Alikushikilia ya.
Sasa si nikaendelea hivyo. Sasa kuendelea hivyo nikigrow tu. Sasa nikaanza baka kudadia gari, nikaanza baka kuandikwa. Unaona? Naenda na matatu sasa Murang'a Kiraine, Murang'a Kiraine. Nikatoka hapo, nikaanza kutoka sasa Murang'a Nairobi, nini Murang'a Kiraine Nairobi hivyo. Unaona? Sasa dakika ya mwisho nikaona hapana. Kunibambi, wacha niingie tao. Sasa hiyo hata sijatahiri.
Bado wewe ni kijana tu myang.
Sasa kuingia tao nikaanza kwenda na madhiri sasa za buru. Unaona? Kafanya 1983, 1983, 94, 95, 96 nikaenda Dando. Nikaanza kwenda na gari wapi?
Huko hivyo.
Za Dando 32. Kafanya nikafanya mpaka 1996, 1990, 1994 nikapata na mchumba wangu marehemu, Mungu amweke mahali pema, Mama Shiko.
Okay. Pole pole.
Okay. Tukapatana tukapewa 1996 mwezi wa 4 date 24 tukabarikiwa na mtoto msichana anaitwa Shiko, ako Gikomba, ameolewa.
Oh wow.
Kuna wajukuu wawili.
Oh wow. Hadi ushaitwa guka.
Yeah. Mimi ni guka watoto wawili.
Awesome, awesome.
Sasa si 96 ndio sasa juu sasa unajua sasa nimekuwa nimegrow. Mimi kijana barubaru mkaa mbaya hivi unaona. Niko kwa madhri.
Unaishi D.
Okay, mahali mimi nakaa kuna mabeste watu wa huko home na huku tao bado. Sasa hapo ndio tukaanza kuingiana na hiyo watu. Unaona? Ni marehemu. Wote ni marehemu, kuna mtu ako uhai.
Mabeshte wako wote.
Watu kama ine. Sasa nikakuwa sasa siko job, saa zingine siko job. Niambia aje tuingie ingie hivi. Kumbe kwenye tunaingia ni kwa maneno.
Maneno gani?
Unaona sasa, yani tuseme ni crime. Unaona? Ni mambo ya wizi tu. Watu wase, kila mtu ako na bunduki yake. Mi sina. Unaona? Katika hiyo harakati nilikuwa tu kadere. Sasa unajua kuwa kwa madhri, mpaka ukuwe kwa nini gari, pengine unatoa gari kwa parking, unatoa gari kwa parking unaenda nayo. Haya, pengine wewe umeamuka umeenda kuchukua dereva na hiyo gari.
True.
Kwa hivyo unajua nini?
Unajua kudrive hapo.
Unajua kuendesha gari. Sasa ikakuwa wanaona huku barobaro huyu. Unajua sasa ni watu wamegrow kuniliko. Alafu ni watu wa na experience. Ikakuwa ni aje? Hata unaweza kutoaga kwa simu. Naenda tunashika gari, unafanya nini?
Naendesha.
Unatubeba. Niliwabeba mara kama tatu. Nikaona hii ni noma.
So unawatoa kwa scene, so mshaya upgrade sasa mmeanza kuhijack magari.
Tuseme nawatoa kwa simu, although siendi ati sana, unajua nyakati hiyo hakukuwa na simu, hakukuwa na mambo mingi, unaona? Ukishika gari, unashika gari, kwanza huku, unashika gari kwa barabara. Sasa hiyo hii Thika huku hakukuwa na barabara ya Thika hivi sijui nini, ilikuwa ni barabara moja, si unaona? Sasa nikakuwa sasa nimezoea kufanya nini?
Kupiga tu maraundi na wao.
Sasa hata vile hizi bunduki hata wakiweka si ati wanaficha, hata tunakuja kwa niko na kakeja, wanaacha hapo na mimi nachukua, nachukua naingia ingia, hawatuko na wao, naingia ingia.
Kwako.
Sasa unajua sasa naona vile wanafanya, naingia ingia, naenda nashika we kwa duka, ona una hii okay. Sasa
So umesema kuna time uliona ni kungori mkibeba na gari. Kuliendaje? Wewe ulienda?
yani tulienda tuka hijack gari ya mikate, unaona. Sasa kushika ile gari ya mikate, si wale tukawafugia nyuma, kumbe kuna mtu aliona tukifugia ile watu unaona. Haya, si nini akasimamisha gari ingine. Ujue sasa hiyo ni Kangundo Road. Nyakati hiyo Kangundo Road iko na nini na highway ama gari mingi, unaona. Sasa tumehijack ile gari, kuihijack ya mikate, sitasema ni gani, unaona, ya mikate tukuishika, si tukaepa nayo, mimi ndio niko nayo. Tukakuja kuingilia pale nini pale Saika, si ile gari kwenda kuchukua kona ikaduda, unaona. Kumbe tumefuatwa na gari ya nini ya serikali, ilikuwa patrol. Sasa hapo ndio tuliepe, huko kulikuwa gani lori, hapo ndio tuliepe tukaingia ndando. Mimi nikaona sasa hapa hii ni kifo inani, kumbe badala ya kifo ni jela inaniita, unanielewa?
Nakuita.
Asi tukafika tumewacha hapo ndani, tukakanyalia tu pesa. Kasikia hata nimepata ngiri 3, si hata ni pesa iko na maana, although nyakati ilikuwa ni pesa, ni ngiri 3. Mimi nikapewa ngiri 3, nikaenda hosi, nikashonwa, kushonwa si mimi nikawaambia hapana, mimi mambo ya sijui mambo ya highway hivyo ama mambo ya kwenda kushika gari za watu
Stomach.
sitamake, juu hata mguu imeanza kuniletea shida. Na unatafuta tu vizingizio. Sasa ukienda ati kuepea mtu ati design ya sijui ati wewe umemtoka, hata wanaweza kupangia jama wakuue. Sasa wewe unajua siri zao zote, utafanya? Si unaona mpaka uhepe kiaina, si ndio nikarudi kwa matatu, unaona. Sasa nikaona si watu tuko nao dando, Mimi sasa ile kitu itafanya tatafuta swagi ingine ya nini ya mali ingine. Nikaanza kwenda na gari za Ngong. Ngong Karen, Ngong Karen. Unaona kuna mzee best yangu alikuwa na madhiri huko. Si tukaanza kwenda na yeye. Yeye ndiye alinivuta tu akaniambia niaje, wewe fanya hivi, wewe kuwa betri hapa. Jua watu hakuipo, siwaoni poa. Mimi nikaingia kwa dinga tu.
Sasa kukua betri ni kukua nini?
Mimi niko huko ndani tu, sinamchukulia do.
Oh, okay.
Tukazoeana hivyo, nikakaa mwaka huko Ngong. Sasa hiyo hata nimehama. Nimehama nimeenda pale Race Course na hapo. Kakaa hapo. Nikaona tena hii hapana. Wacha nirudi nini? Ujue saa hiyo mimi niko huku naenda Ocha. Mimi mother baka niende kumcheki. Nilikuwa nampenda na shosho yangu. Okay, mama niko naye. Mama Shiko. Yeye anakaa Starehe pale majengo hapo juu, familia yake iko hapo, babake ako hapo. Babake alikuwa anafanya job huko. Unaona, so familia yake yote iko wapi?
Kwa hapo.
Iko hapo. Mimi mtoi wangu ako wapi? Tukakuja nikamchukua, twende tukaenda Ocha. Kwa ni hapo chini kwa kwetu mahali kunaitwa Nyakihai. Kampeleka huko. Si huko ndio alienda akapata mtoto. Kageti mtoi. Pata mtoto, tukakaa naye huko home. Mtoto akagrow, akaanza kukuruma. Unaona? Si karudi tao. Hatutakaa naye sana. Sasa ndio nikakuja nikababo na hii gori.
Kutaendaje?
Sasa wale wasee tumeambiana tu ni nini tumia 98. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba, mwezi wa sita. Ilikuwa ni mwezi wa sita. Si tukaambia ni aje? Twende Kireyu, inaitwa Kireyu. Sisi hao mpaka na huko Murang'a. Si ukakutana na gari ya pombe. Kaishika.
Tena ile gari ya pombe kuishika. Nini kupeleba nini sijui nini. Hata si pesa iko na jia wapi. Tulipata ngiri 7, imagine. Ngiri 7.
Na stock mzima ya gari.
Sisi hatukuwa na haja na mambo ya stock ya nini, hapana, tukapata ngiri 7. We, kumbe sasa hapo ndio kimeumana. Nakwambia nilitafutwa, eh? Nilitafutwa na serikali juu kuna mtu alinikuta kwa scene ananijua. Unaona? Sasa amenikuta kwa scene hapo na ananijua. Na ananijua. Sasa yeye kulikuwa ni siku ya soko. Yeye ameenda ameripoti. Unaona? Kaenda akaripoti. Sasa kuripoti si ni kutafutwa. Nikatafutwa na serikali yote ya Murang'a. Yote. Nilifaulu tu nikahepa. Mimi huyo nikaenda nikafukia Gakedo, eh? Nikaenda mpaka nini Nyeri. Kwenda Nyeri akaa hapo. Kuna mahali kunaitwa Kongo Maito. Hapo ndio nini ilikuwa inakujaga hii Akaba bus ya saa 7 ya usiku. Si mimi nikaingia hapo, tukarelax hapo. Relax hapo, so tunangoja nini? Huko kimeumana na huku we.
So Akamba bus mnapanda muondoke.
Turudi tao.
Okay.
Si tukaingia. Ikakuja ndio hiyo pap tukalipa. Wa. Tukakuja tukasikia hapo Osops. Kusikia Osops. Hapo ni kuteremka mguu. Mpaka Dado.
Mpaka D.
Chali moja, huyo nani moja alikuwa anakaa hapo Light Dust. Haya akaenda akaingia kwake. Si mimi tu nikateremka home. Sasa huko si kimeumana. Wewe utarudi huko?
Huwezi rudi.
Tukakaa, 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 tukakaa. Tukakaa. Sasa nini mwezi wa 8. Bomb blast ilipiga tarehe 8, si ndio? No, tarehe 9.
Ile yenye ilipiga Nairobi.
Tarehe 9 niliona giza mimi. Sikiaga giza. Mimi nimekaa tu hapo Dando. Niliona serikali, mimi sijaiona serikali. Kumbe nimetresiwa. Unaona? Mpaka vile nakaa nini ma area sijui nini. Unajua niliona gari ngapi? Gari 8.
Zimekama DD.
Sasa hiyo ni 504. Hakukuwa na hizi makuru nini? Hizi inaitwa nini?
Hizi Mahindra.
Nikaziona. Kibahati niweza kupenya. Mimi nilipenya. Wa. Nikapenya. Nikaenda. Sasa nikaona wacha niende sasa wapi? Murang'a. Sasa Disemba sasa hiyo mwaka si ndio niliingia kwa nini? Niliingia kwa gari. Naenda home. Wa Murang'a. Kuna mahali kunaitwa Three Gate. Sasa nikashukia hapo. Mtu mmoja wa famili zetu ndiye aliniona kwa gari. Akajua huyu ni Wanjohi, alikuwa daktari. Huyu ni yule Wanjohi anatafutwa. Si ndio huyu? Si hapo bill iko hapo. Akachukua ta ta ta. Niaje, mnajua yule mtu yule kijana mnatafuta ni Wanjohi yule. Ako kwa gari, ako kwa Nissan na iko Three Gate. Kibahati hiyo gari ikakuwa
Imeshatoka.
kupiga kona ya kwanza, ya pili, mahali traffic walikuwa wanasimama. We. Ndio hii Defender ya Murang'a. Kwa gaba hiyo gari wametoa. Weka gari kando. Hey, gari mimi niko hapa nyuma ya dereva. Hey, si gari kaekwa kando. Kila mtu ije. Watu wote, alafu gari iko hivi. Ni usiku kitu saa 4. Gari imeshona. Kila mtu atoke nje na kitambulisho.
Na uko rada ama au plan hata kuhepa?
Sasa hapo kama ningeenda ningeuliwa. Niko kwa dirisha, unaona? Kama ningeenda ningeuliwa, sikudanganye. Mimi nikatoka. Lakini bahati ya Mungu, zile vitu hata nilikuwa nazo, hakuna kitu alipata.
Ulikuwa na nini na nini?
Sikuwa na bunduki.
Ulikuwa na bunduki hiyo time?
Sasa mimi nilitoa vitu yangu nikaweka kwa betri ya kwa nini ya gari, kwa hiyo kitu kwa betri ka gari hapo.
Na niko mlevi. Wakashukisha hii kiti yangu, akasema hata si watu wote tunataka ni wewe. Nikamwambia sawa. Kwa Land Rover kuu.
Hawakusearch gari.
Sasa wanachachi ya nini? Na walikuwa na haja na mimi.
So hii time yote ume-upgrade mpaka ushabuy yako.
Si ndio? Haya, si mimi sasa ikakuwa ni aje? Twende, nikapelekwa station. Kwanza nikaekerewa vita hapo. Wasikiaga vita ya mwaka.
Hapo hapo kwa stage hapo. Kwa police station.
Stage. Kwanza askari alikuwa anaitwa Mwaura na Kireri, nikasikia sema wacha kwanza tukakule nyama tukuje utatupea maneno. Yeah. Haya. Si wakakuja kitu saa 9 nikatolewa, nikapelekwa kwa crime. Sasa hapo si nikuhojiwa vita nini nini nini, wakaniweka kwa gari mpaka Makuyu. Kwa mzee alikuwa anaitwa Inspector Kamude.
Nimemsikia.
Kamude kuniangalia akasema, sasa mtoto kama huyu mnamleta afanye nini? Wewe fanya, wewe kijana wafanya nini? Nikamwambia mimi naendanga na matatu. Akasema hapana, huyu ni terrorize, huyu ndio ana terrorize gari huko, ni mwizi. Kaambiwa hapana, huyu kijana hapana. Hapana, tulikuwa tu hapo mhoji hoji. Si nikahojiwa tu na Kamude. Mimi nikampakia mimi mzae, mimi kusema ukweli. Mimi mambo kama hata siyajui.
Ojo.
Siyajui. Mimi naendaga na matatu. Na naweza kupeleka stage zangu zote zile nafanyanga na matatu, eh?
Ulize watu.
Uulize watakuambia. Kanihoji hoji, akaniuliza kuna gari, ni gari gani unajua ya Githurai? Nikamwambia hata gari zako nazijua. Alikuwaga na gari tatu zilikuwa zinaitwa Caterpillar, Nissan. Nazijua? Nazijua. Akaonaga ni ukwe. Kasema kijana muachilieni. Ati niachiliwe. Nikarudishwa Murang'a tena. Kurudishwa Murang'a. Kwa vile vita nilipigwa hapo. Sasa ilibidi, sasa hata nilopoko mambo mengine hata sijui. Juu ananiuliza unajua fulani, nikamwambia namjua, twende. Kuja anashikwa. Unajua mtu fulani, namjua, kuja. Wanashikwa for nothing. Unaona? Lakini walikuwa wanataka waakulie. Juu sasa wameshindwa watanistaki na nini? Unaona? Haya.
Umeniambia uli upgrade mpaka kuna time ukabuy gun yako.
Nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo.
Kuliendaje mpaka ukabuy yako?
Sasa nile haso tu kwa madhiri hivyo, unaona? Hata ni mzee alikuja tu akaniambia ni aje, fanya hivi nitafutie ngiri 7 nikuachie hii kikoti kiangu. Nikamwambia ni sawa tu. Wewe kwanza nakudunga 3, wewe 4, wewe ndio ulipe nyumba 4, utajua vile tufanye nini. Akumbe jamaa alikuwa anaenda tu kudedi. Unaona? Huyu jamaa alikuwa anaenda kukufa tu. Sasa wameenda wameingia kwa plot ya mtu, eh? Kulikuwa kuna jengo, watu walikuwa wanapewa mshahara. Ule mtu ni mwanajeshi. Kijana kuna pistol. Sasa kuingia huko, kumbe ni mtu ni mwanajeshi, wasikie ni mwanajeshi. Sasa wafikiri wamemtoa kwa gari wamuingiza huko ndio atoe do, eh? Ule jamaa akamgeuka. Akashika ile nini? Si akampiga. Kumpiga, akampiga mguu, hakuwa anataka kumuua. Kumpiga mguu. Sasa ile ati kutoka hapo ije kwenda communication ndio akuje nini ashikwe, eh? Wale watu nao ndio hao mamawe.
Kai, kai, kai.
Mamawe, mamawe jamaa alidedia wapi?
Hapo.
Alidedia hapo. Sasa si jamaa akazikwa tu. Sasa ya mwizi ni 40. Kazi akazikwa.
Kaziko.
Sasa ndio sasa mimi nikakuwa hata sikuwa naifanyisha kazi mimi.
Yako ilikuwa ya nini?
Hapana. Nikitaka tu naenda. Si niko kwa gari, niko kwa matatu na do. Na do.
Ushaenda kwa scene of crime kukaharibika mka kwa mko na fire exchange na wase?
Hapana, hapana. Hapo sijaifika. Sikuwa kutoka hata nimefika hapo. Mimi nilikuwa tu ile kunyemelea tu. Unajua bado tu mimi ni kijana muoga, na muoga tu. Unaona, ni ile kauoga tu. Hata sijaipiga risasi. Na iko nazo. Ile risasi tu nilipigaga tu ni ya kujaribu. Kama iko sawa. Kaipiga kwa mto. Huko.
Boma, unajua Boma?
Eh, Boma.
Boma ni wapi?
Kwa hivyo kwa nini dump site huko?
Bas, huko chini huko. Unaona? So, sasa sikakuwa sasa nimepelekwa wapi? Nimerudishwa Murang'a. Wale wenzangu kila mtu akakuliwa kichwani kichwani.
Wale wenye ulipeana.
Wale sasa mimi na sikuwapeana mimi, wananiuliza nawaambia nawajua. Unaona, na si waizi. Kwanza mtu mmoja alikuwa na matatu. Unaona? Mwingine alikuwa anauzaga fegi. Unaona? Ako na madhiri zake mbili. Unaona? Sasa sitamtaja.
Na usiwataje.
Unaona? Sasa sikakuwa nini? Sasa huyu mwenye ako na matatu ikakuwa yeye atakuwa nini, atakuwa crown witness wangu. Nikaekewa robbery nne.
Za nini?
Wapi? Robbery nne. Robbery with violence. Toko 2. 296 toko 2. Si nikapelekwa kwa nani, kwa Wanjiku. Felista Fatuma Wanjiku, koti namba 1 Murang'a. Kupelekwa si nikasomewa plea. Somewa plea. Kesi mbili zikaniachilia. Moja ikanifunga. Kanifunga miaka
10.
Miaka 10. Kiendelea tu hapo pole pole tu na kifungo yangu niko hapo. Hiyo hiyo mwaka tu si Wanjiku akaninyonga.
Na hii kesi ingine yenye ilikuwa imebaki.
Sasa nakwambia 1989 kanyongwa. Haya, kunyongwa.
So hii kesi yenye inakufunga Hii kesi yenye inakufunga miaka 10 ni kesi gani?
Imeenda mwaka. Ni kuna inaitwa nini? Robbery stroke 1 inaitwa. Ilikuwa robbery stroke 1 ya.
Na ilikuwa amesema umeiba nini na nini?
Hiyo walisema ati mimi na wengine wako kwa koti. Tulienda tukaibia mtu, kaiba, tukamnyang'anya pesa. Na tuko na silaha. Tukamnyang'anya pesa na hatukumjeruhi. Unaona? Haya. Ile kitu hata ilisababisha nini inifunge, ni kwa kuwa juu sasa mimi naona sasa hii kesi itaendaje, nikakubali. Nikasema ndio. Najua sina ile nini ya nini ya sina ile akili ya nini ya ukriminal vile mambo ya makoti.
Kujua, yeah. Kakubali.
Kakubali. Kanifunga miaka 10. Sasa kunifunga miaka 10. Ingine ndio nilijaribu, nikaambiwa na watu, hey, we, robbery kuba mtu sasa wakati imeenda huko jela. Mtu akubaliki robbery. Hii kesi ni gumu, itakunyonga, na utauliwa. Nikashindwa wanasemaje hawa. Kuna dereva alikuja tu kuidentify wa ile gari ya pombe. Unaona? Juu aliitwa, akakuja, akanitolea ushahidi. Haya, ule tu ule mnini ule mtu wa matatu ule nakwambia, akakuja, it's ni crown witness. Mimi nikaambia koti mimi. Kwanza huyo kwanza ndio sababisha ninyongwe.
Oh, crown witness.
Kwa sababu mtu ananijua, tumesoma na yeye, tumegrow pamoja. Unaona? Kwa hivyo ile inaitwa recognition. Unaona? Hiyo nini kesi ya recognition ni mbaya. Unaona? Haya. Sasa si tukafanya kesi nini nini, kakuja kashikwa na hatia.
Kanyo.
Nikanyongwa. Kunyongwa si kusimamishwa Murang'a. Kwanza juu ninyongwa siku ya Friday. Hakukuwa na mtu kotini. Ninyongewa Seba. Nakwambia nikinyongwa tu saa hiyo hiyo. Juu ni kama yani ni kama serikali nini makoti ilikuwa imeambia jela. Naenda kunyongwa. Sielewi. Sikuelewa mimi juu nakwambia vile nilikuja, Unaona vile nilikuja? Nilikuwa na pingu. Sasa si nimeenda huko, nimeambiwa umehukumiwa kifo nini, si nikarudishwa kwa sel. Walikuja na cheni zingine za kuweka kwa miguu.
Aya.
Nikawekwa nini ni kwa miguu. Na iko na chain inapitia huku katikati ya miguu. Unaona?
Serikali imejifunga. Haya, nimeletewa nguo nani, nguo ya jela. Unaona zile nguo nilikuwa nakaa nazo?
Uko huko tu.
Zimeenda zimetolewa. Nilikuwa siko. Bag yangu imetolewa. Mfuko yangu sasa ile unajua mpaka kuwe na bag ya burungo zako. Bag yangu imetolewa. Haya, nimekuja nimetoleshwa nguo zile nilikuwa nazo huko kotini kwa cell, nimevalishwa nguo sasa za jela. Haya, imewekwa nini alama ya SW ya red.
Kumaanisha?
Special wash.
Special watch.
Hey. Ay, nikauliza kwani kunaendaga aje? Si unajua nimewekwa nini? Nimewekwa chain kwa mguu na chain nyingine, askari nyuma yangu amenishikilia, haya twende. Ile chain huwezi kwenda step ati hivi. Unaenda ile mwendo wa nini?
Pole moja. Pole pole tu.
Nikaenda nikaingizwa kwa daina, ilikuwa ni daina. Haya, gari ya polisi mbele, king'ora juu, ya CID nyuma, mpaka Nyeri. King'ong'o. King'ong'o maximum nikapelekwa. Huwa. Si nikafikishwa. Sasa ujue sasa nimekuwa hata ni kama wazimu. Kuna kitu naelewa. Unajua ile mstuko. Kaenda nikafungiwa. Kaeza, kuandikisha vitu zangu, unaitwa nani? Sijui nini, uko na pesa? Nikamwambia niko na pesa. Sijui nini. Nilikuwa na pesa, nilikuwa na karibu ngiri 10. Nikaandikiwa nini, si nikapelekwa huko wenzangu. Sasa ni hapo King'ong'o sasa. Nikakaa King'ong'o. Sasa ujue mimi sasa ile kesi, unaona ile kesi ya miaka 10 imemezwa na nini?
Na hii ya condemn.
Imemezwa na hii nini? Sijatoboa ile miaka 10, lakini imemezwa na nini?
Condemn.
Imemezwa na Kodem. Sasa si hapo ni kuandikiwa, ni kujaribu kutafuta sasa njia ya kuandika appeal. Ni kuandika appeal nini? Nini? Kaandika appeal. Kaandika kibahati ya Mungu, appeal yangu ikakuwa kuna mtu anaifua.
Anaifuata.
Ikutumwa Nyeri, ikatumwa Nairobi. Si nikatumiwa Nairobi High Court, ikaenda huko. Ilikujua tu sasa on that time ikapelekwa.
Nani alikuwa anaifuata?
Ni tuseme kuna mtu wa familia yetu mmoja.
Okay.
Akaifuata akaipeleka wapi? Akaipeleka lakini hata sasa ni marehemu alikufa.
Nairobi. Pole.
Okay. Aya, si ikaenda kuenda ikapewa namba na nini na nini. After 2 months hapo King'ong'o nikapelekwa Naivasha. Unaona? Sasa kupelekwa Naivasha maximum hiyo weather ikanikataa. Unaona? Juu unajua nyakati hakuna kufunguliwa. Kwanza kwa dem. Kwa dem hakuna kufunguliwa. Wewe ni ukae ndani kwa ndani. Kuota jua dakika 10 na ngapi?
5.
15 minutes. Na saa hiyo mmefungua watu kama 20 hivi. Unaota kajua nini? Unarudi ndani. Hakuna mgodoro, hakuna nini. Chakula ni ile ile. Unaona? Kisukuma kimoja na maji. Kapelekwa Kamiti. Sasa Kamiti hapo ndio nilikaa. Kamiti nimekaa kutoka 2002 niko Kamiti. Nikakaa 2003 ile apili yangu ikaniita. Kuniita nikaenda High Court. Nikakuta mzee alikuwa anaitwa Vivi Patel. Alikuwa ni nini? Alikuwa ni Muhindi. Akaniambia sasa kijana, tuelewane hii kesi, kubali nikufunge. Ile miaka umekaa wapi?
Huko.
Hiyo muda umekaa huko. Nikamwambia ni sawa, tunaelewana. Sasa angalia kibahati ya Mungu, sasa ile amenipea nini season, juu kulikuwa kunaenda na season. Mzee amededi.
Yeah.
Unaona? Mzee amededi.
I'm dead.
Sasa ikakuwa tena sasa ningoje season nyingine. Nyakati hiyo ujue kuitwa na season ilikuwa ni bahati juu mimi nilikutaga mpaka watu wa 1980s huko.
Hey.
Unaona? Wako huko mpaka 202 na 203 wa 80s na huko. Unaona? Kwa hivyo apili ilikuwa inakaa sana. Na ukiona mtu ameitwa hivi na bahati sana.
But.
Sasa nikakuwa Ningojee next season. Sasa wajua nitaenda nini? Nitaenda baada ya nini? Baada ya mwaka. Kibahati nikaitwa. Nikaitwa na nani, na Wanjiku Lesite. Kaniita. Nikaenda huko.
No, 203.
Kanisomea pili yangu. Akadismiss. Wakiwa na Nyamo.
Wana dismiss under which grounds?
Ile ground walishikilia ile recognition.
Okay.
Unaona, kwa hivyo hata kama ndio nimeandika ground zangu, lakini anasema, hebu huyu mtu anasema mlisoma na yeye, mmegrow na yeye. Kwa hivyo mtu anakujua kabisa. Kwa hivyo angalia na hapo juu. Ni sawa tu. Tena hapo si ni 203? Haya. Mpaka ningojea 2205. Nikakaa maapili kugojea apili miaka ngapi?
Miaka 2.
Si nikaitwa na Kenya Court of Appeal. Majaji watatu. Ile ile tu ka ground tu. Unaona kale ka ground kale ka recognition kale. Ako tu. Na scar. Ya ule nani, ule dereva. Akasema niko visca. Hiyo scar na nini? Na hiyo recognition.
Na recognition.
Si nikaenda nikakuta akina Devil pale. Nasikia wewe mzee. Wewe. Enda ukakufe tu.
Kai.
He. We, na nilikuwa mtu wa Mansas. Zikalipuka hapo hapo. Na nilikuwa naona Kenya Court. Juu wale wazee ni watu walikuwa wanaangalia tu wanaona hata umri. Unaona? Wanakuachilia. He, ikakuwa ni aje? Wewe endelea. Sasa ujue nimechange, nimetoka Codem G, nimeenda Codem A.
Ya pale kwa mtu mwenye hana hata
He.
any hope ya ku haya hajatoka tena.
Sasa hapo utakuwa na hope gani? Hakuna hope. Si nikapelekwa, nikaenda hapo. Kwenda huko nikapelekwa Codem A. Mimi nilishuhudia mpaka mashini.
Kuiona hivi na macho.
Sasa mimi nilipata mpaka huko juu nishuhudia hapo watu walikuwa wanauliwa ni wapi hapo.
Na inakaa aje hiyo mashine juu nashinda tu nikiambiwa.
Mashini. Mashini nikakaa mpaka kwa pale juu na kiti. Hapa chini kuna nini, kuna kakitu kanapigwa tu button tu kanaondokea tu. Ona teremka dui na kiti yako. Kai we maisha ni we maisha ya ni mbaya we.
Unanyongwa.
Sasa ikakuwa sasa nikukaa hapo tukule ugali nini. Kakaa. Sasa ujue hakuna lingine. Hakuna mahali unaweza tuma appeal. Wewe appeal zako zimeisha. Sasa wewe ni utulie tu kule ugali ya serikali. Ungojea tu kudedi. Sasa tukiwa hapo tumekaa tu na kuna mzee alikuwa tu rafiki yangu sana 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 sana. Na huyo mzee ni wa kwetu. Alikuwa anaitwa Robinson Mwangi, ni marehemu. Robinson alikuwa anaitwa Robinson Mwangi Kioria. Huyo mzee familia yake ni kubwa, ni tajiri, familia zake, unaona. Sasa mimi alikuwa anajua tu watu wetu, lakini alikuja akaniambia, unajua sasa ndio nimekuta. Tukakaa naye hapo, alikuwa ni mwalimu huko jela. Unaona? Although
Amehukumiwa.
amehukumiwa. Sasa mimi tulikuwa tunakaa tu naye pale ananifundisha kusoma, unaona? Kusoma, kuandika kizungu. Juu hata kama nilikataa masomo, si ati kuna neno ati unaweza kuniambia ati ni shidu, hapana, najua.
Ukose kurada.
Naona juu naye hata kama tulikataa masomo nyakati ile uko na akili. Unaona? Tena umri wangu juu ni mtu amekaa na watu hivi hivi, unaelewa. Kizungu mingi unajua. Mimi hata wajukuu wangu naongea nao kizungu.
Unaelewa.
Unaona?
Oh, wow.
Na mimi nawafundishaga. Saa zingine nikitembea tu kwake nawafundi. Unaona? So sasa ule mzee, sasa mimi namwambia maneno andika hivi, Ikafika mpaka mahali huyo mzee tumeandika kitabu na yeye.
Oh, wow.
Unaona? Tumeandika kitabu na yeye Behind the High Wall. Tumeandika naye pole pole hapo, pole pole hapo.
Wakati imefika chapter 13. Kwa hivyo iko na pages karibu 197. Unaona? Sasa ile kitabu mimi natoa do, eh? Naenda nachapisha huko. Nachapa makaratasi 5 hivi ikikujanga tu. Hivi ikikujanga tu. Kitabu ikakuwa imefanya nini?
Shaja.
Ishaja. Nikapeana kitabu kwa watu, kwa nani? Nyakati hiyo bibi yangu alikuwa amefariki. Nikapeana kitabu nikamwambia hii kitabu enda nayo. Huyu mzee naye alikuwa tu anaandikaga tu vitabu tu. Unaona? Hata zingine zimepotelea, hata zingine zimepotelea huko. Hata wakati nini nimekuja nini wakati nimetoka nikaenda kwa welfare. Juu alikuwa rafiki ya welfare sana. Alikufia Meru prison.
Huyo mzae. Pole.
Mimi ndio nilipeana ujumbe wake vile amekufa. Nikaita brother yake akakuja, akachukua ile vitu ilikuwa huko akaenda nazo. Nikakirimu mambo ya vitabu. Kuna kitabu bado inakuaga nini, inakuaga huko headquarter. Juu hiyo kitabu alikuwa amezinduliwa na madamu wa nini. Na madamu wa nini akamletea wafadhili. Unaona? Wakaongea na wao, kitabu iko huko headquarter huko. Nikajaribu kuclaim mambo hizo vitabu, nikaona hakuna mtu ana shughuli. Nikaona sasa potelea mbali. Sasa ikabaki ni ile kitabu ile moja.
Ile moja yenye ulipewa
Hata inakuwa kwa nyumba juu sasa nilikosa njia
publish.
kakosa nini? Haya. Sasa hata sasa niko nayo.
Bado uko nayo hadi sai?
Niko nayo. Lakini sema tu one day tu, hata kama si mimi, hata kama ni nani wajukuu wangu juu ama ule tu itakuja tu kuifanya ni itakuwa one hiyo mambo. Sasa unaona sasa si ikakuwa sasa imefika 2010 tukaanza. Na ujue sasa nikurudisha nyuma, Sasa nimekuwa mahuru, hapo mpaka mimi nimeanza sasa kufunguliwa.
Kufunguliwa ukiwa huko tu prison. Ukiwa condemn G.
Uko nini niko kwa dem kwa dem
Condemn A sasa.
Nimeanza kufunguliwa, imekuwa speaker. Speaker ni kuita watu majina. Unaona wakuja kuonana nini hivyo. Cleaner, nini kupaguzia askari viatu hapo tu nini compound hapo tu. Sasa katika wakati hapo ndio karosta kangu nafanya nini, naenda natafuta karosta hapo.
Unaingisha.
Si wao wengine sasa unajua si kila mtu akona ile njia ya kupenya penya.
Yeah.
Unaona? Na wauzia hivyo hivyo.
Sasa Rosa naelewa condemn
Rosta ni sigara. Hiyo ni kuina vuto huko.
Condemn inakuanga na high security levels juu hata condemn hayuko pamoja, iko ndani ya gate but hayuko kama pamoja na huko kwingine.
Iko kwa gate. Haiko, kwanza iko mbali sana.
Zinaingia aje huko?
Sigara. Sasa kwa nini siingie?
Tuko nini?
Unajua acha nikwambie, unaona ukikaa mahali sana, ukae mahali sana, unajua siri ya mahali hapo. Unaona? Ukikaa na mtu sana, unajuaga weakness yake. Unaona?
Na strength zake.
Yeah.
Unajua as in kuishi na yeye.
Yeah. Sasa unasikia sasa mimi nikuwa nini? Mimi ni cleaner. Kwa hivyo bado naaminika wapi?
Hapo.
Ushanielewa? Lakini kuaminika kwangu si mpaka nikuwe na mimi sasa nikuwe na kompejo kangu juu nataka hata mimi nikuwe na kadoo.
Unapata kakitu. So wewe fegi ulikuwa unaingisha aje?
Unaona? Nini fegi? Sasa fegi sinatumana. Hata askari. Mwambie ni aje? Niko na panchi hapa. Nataka tupakiti tu ngapi?
Tuwili.
Tuwili. Pia ni sawa tu. Juu sasa kama mimi ndio namuoshea viatu. Si kiatu itakuja nini itakuja imewekwa hapo kwa kiatu tu. Sasa mimi katika hali ya kumpaguza kiatu pale sina toa fegi. Umenielewa? Sina mtoa fegi hapo. Imekuja kikua kwa kinena. Akihesabu watu anakutolea tu shika fegi zako. Na mnahesabu watu naye hapo. Ama anapea in charge. Ni aje pelekea wajo hii fegi nini wajo hii fegi. Kinala mwambia ni aje shika toko tu hili. Hii ingine si ni ya biashara.
Ingine ni biashara.
Sasa hivyo je, ukifungua mahali hivi unakuwa na akili mingi sana. Watu wanaanza kutafuta do huko na simu.
Simu imeanza kuya simu. Unajua mimi sikuwasaga simu jela. Nini raia? Mimi hata wakati nilishika yangu nikaona kama ni maajabu.
Ulishikia simu yako ya kwanza jela?
Mimi nilishika simu yangu ya kwanza jela. Ka Samsung kalikuwa ka blue na ka aerial. Hiyo kwanza nilitoa na nani kuna mchana wakati sasa niko huku nikamchana nikaniskagu.
Na alileta aje?
Si ugoje. Si Disemba imefika. Akakuja. Aka shopping hapo nini? Si wameingia. Nyakati hiyo simu huku nini mtu wa raia alikuwa anaingia nayo. Unajua isipokuwa ni watu tu waliharibu na ndivyo walifanya baya.
Okay.
Tuseme majority watu tulikuwa jela tulifanya mbaya. Juu sasa hata mfungwa angekuwaga na simu, lakini ikakuja ikaingia nini uhalifu, si ya kawaida. Although mimi sijaishughulika na simu, lakini nimewauzia
Watu huko ndani.
simu. Haya, sasa ikakuwa si wameingia. Nikaomba simu. Nikamwambia, niaje? Mimi nataka tu simu, sina kitu kingine. Akaniambia niko natoa laini sasa nipe huyu. Tulikuwa na meja mwingine, wacha sitamtaja juu ya nini. Nini niliacha kama mpeo meja, nyakati alikuwa askari. Tulikuwa naye hapo. Si mimi nikili na wao pale. Gateje. Oh, akachomoa laini. Shika afande. Si nishakuwa na simu mimi. Nimekuwa na simu na chaja. Haya, akapewa, niliachiwa ngiri ngapi? Niliachiwa ngiri 5. Unaona? Kuachiwa ngiri 5, kwanza nimwambia kuwa hiyo ngiri 2 ni yako. Hii pesa hata usipeleke kwa welfare. Hapana, ni zangu. Leta do. Tu, tukaweka do kwa mfuko. Hiyo si ni security ya simu yangu. Sasa. Sasa sikakuwa simu zimeanza kujaajaa pale. We, wacha siku moja tuvamiwe saa 10 ya usiku. Simu imepatikana. Unaona, imepatikana usiku akiongea. Akiongea. Kwambia tulipigwa. Pigwa marugu. We. Sasa hata serikali saa zingine hata wapige, unaona tu ni bure. Juu hata wapige tu ni bure juu hao hao tu wenyewe ndio fanya nini? Watarudiza tu.
Watawaletea tu.
Unaona?
So simu zenyu zote zilibebwa.
Nakwambia sasa wakati tulipigwa hiyo vita ilipigana huko, juu ilikuwa ni vita, si ati mchezo ilikuwa huko. Kumbe ndio wamefungua. Ndio wamefungua. Sasa simu ikakuwa ni kama kila mtu ako na simu.
Simu zingi.
Baada ya miezi 2, ai, kila mtu ako na simu huko. Unaona? Kila mtu ako na simu. Sasa wewe ni ucheze dili yako, na huku, kwa watu, wewe broke nini?
Simu.
Broke simu. Sikakuwa ni aje kubroke simu.
So ukaanza kuingisha simu jela.
Si nilikuwa natuma beste, ni aje simu nini nini nini. Naweza kufanya nini? Kuigiza simu. Unaona? Hivyo hivyo hivyo.
So simu unaingisha na how much na unazingishaje juu sasa umeniambia fegi unatumia karao. Simu
Si hata simu ni askari tu.
aje?
Simu kama ni simu nini, simu kubwa, simu kubwa ni hizi.
Touch screen.
Kama ni simu kubwa, hiyo simu unajua hii simu nimeibai kwa mraia huku, nimeibai karibu ngiri 5. Si ni kweli? Hii simu askari nimpe ngiri 1. Si analetewa mpaka kwa gate huko nini huko? Kwa barabara huko. Kifika huko. Hiyo unajua unacheza kuanzia ngiri 10. Unaona?
Kuuza simu.
Unacheza ngiri 10. Simu ndogo ilikuwa ngiri 3, juu huku kuna bai hata 500. Unaona? Nafika ngiri 3. Ilikuja ikafika mpaka ngiri 10, ngiri 10 hiyo simu ndogo hiyo.
Kadogo aka.
Sasa aka sijui akatulutulu akatulua.
Katululu. Sasa hiyo unakula vizuri bro.
Jipatikani, si ndio? Si ndio? Sasa ikakuwa nilikuja nikawaiwa. Nikakuja nikabebwa. Kubebwa.
Ukashika ukiziuza.
Kubebwa nikapelekwa Shimo la Tewa. Sasa wakati katiba ilikuja, hata sisi wenyewe wafungwa tulichangia tu nyakati hiyo. Tukachangia, tukaandika mambo yetu.
Ikakuwa ile hakuna nini? Hakuna mtu ana haki ya kuua mwingine. Unaona? Unaona kale ka ground ako hakuna mtu ako na right ya kuishi. Kameokoa watu wengi. Kameokoa hata isipokuwa nani, lakini ni huyu Martha Koome alikuja wakati amepewa Chief Justice akasema hakuna kitu kama hiyo review. Although mama ulifanya mbaya, tafadhali hiyo nini unafaa urudishie wale watu kwa sababu hao watu wanateseka huko. Hiyo review unafaa irudishe. Sababu wewe ndio una uwezo wa kutoa, unaona, na kurudi unafaa warudishie kama unaweza kuwa kuna mahali unanisikia.
Wakuirudisha.
Ka apply hiyo review, ku apply huko nini Mombasa High Court, ku apply, huyo jaji akanirefer, akanipeleka, akanileta huku, akanirudisha nini?
Uko town.
Akanirudisha Nairobi. Kimungu tu nikafaulu.
Na ukatoka.
Ndio nikato.
So review unaituma lini na inakuita lini?
Review mimi nilituma 2017, no 2018, no 2018 yeah. Nikaituma 2018. Kwa hivyo ni hiyo mwaka tu. Mombasa nilituma 2017, nikaletwa huku 2018, kuletwa huku 2018, 2018 mwezi wa ngapi? Mwezi wa December, no. 2018 mwezi wa 4.
So ulikaa Shimo la Tewa almost 4 years.
Yeah. Haya. 2018 mwezi wa 4. Mwezi wa 5 si ndio nikakuwa na nini? Na ile stress. Kwanza ikanishika ile mbaya. Nikakuwa mahali baka nikakuwa nitaenda hosi. Sasa mwezi wa 5 ndio wife yangu alidedi.
Manze hizo.
Unaona? Sasa nikakuwa na stress kwanza nikaisimamisha.
Ukasimamisha review.
Nikasimamisha kwanza ile kitu juu ya ile mwili vile ilikuwa imenipeleka. Nini na nini. Nikaisimamisha. 2019 sasa nikaanza nayo. Mwezi wa 10 tarehe 8. Kwenda huko kwa ule mzee. Kaniambia ile miaka umekaa imetosha na unaonekana umerekebika. Juu naye mimi hiyo muda yote unasikia niko katika hali ya prison, mimi sijaishikwa na makosa.
Hata ukiuza marufuku.
Hata ni hiyo marufuku nilikuwa nauza chini ya maji. Unaona ile chini tu. Unielewa? Mimi sijailala cell. Sijaishikwa na askari na kitu yoyote. Kwa hivyo bado nini yangu ni unaona iko sawa?
Iko clean.
Iko clean. Unaona? Unaona?
Nimefanya interview wasee wengi na wananiambianga judges ndio wakuachilia na angalia vitu mtu amefanya akiwa prison, maybe courses. Wewe ulipata chance ya kusoma courses zozote?
Mimi sikuingia section. Sababu ni gani? Si unasikia sikuwa na muda, sasa ni muda gani kusema ukweli?
Na juu zote uko condemn.
Unaona juu haya uko condemn, si ndio? Haya mali nani Kibaki alikuja kututoa nini, alikuja kutoa ile kumaliza ile condemn, eh? Tukapelekwa huko akiwaja hata huwezi pata nafasi kwa section. Si watu wako hivi, huwezi pata nafasi. Unaona? Sasa tuseme kama tuseme wakati nilienda nini nilienda Shimo la Tewa, eh? Sasa hapo ndio niona juu hakuna watu wengi, eh? Wacha nifanye nini? Nijifundishe bidii. Unaona? Kufungua fungua tu gari nini? Juu si nikwambia mimi ni kwa dereva. Eh? Hata wa leo mimi ni dereva mzima. Unaona? Hata kama sina barua. Unaona? Juu ilikuwa
Ilikoma kwa nini?
si niko sado. Si nilikuwa nakupiga story ni jana ama leo?
Ulikuwa unaniambia juzi Sato ndio tumekuwa na wewe.
Nikakwambia wakati nilikuja nilitoka nilikuwa na tudo. Nilikuwa na girimbao, sikuwa na do mingi vile. Unaona? Sasa hii girimbao, si ndio nikaenda nikalipa hiyo shule ngiri 10. Kulipa ile shule ngiri 10, nikabaki na thao 10. Ile thao 10 sasa si nikuwa nakula,
Kutafuta place ya kuishi.
kutafuta place ya kuishi, unaona? Nikaenda nikalipa kabezi ka thao 2, unaona? Nikakalipa miezi ngapi? Miezi 3. Nimebaki na nini?
Hakuna.
Sasa utategemea mtu ati sijui leo kesho chakula leo, kesho chakula leo, na una mikono miwili, eh? Sasa mimi nikaanza kuhustle, kuingia kuhustle, eh? Unaona? Mimi mpaka mjengo, mimi mpaka wa leo sikudanganyi, mimi naenda mpaka mjengo nikiiona. Nitaenda mjengo, mjengo mimi naendanga nikiiona. Isipokuwa sema ni vile kazi imekuwa ipatikani, eh? Mimi naenda ndio nipate nini ile hustle. Juu sitaki kurudi pale, unaona ile nini ile pale kwa nini pale kwa kuanguka na gari, eh? Si unaona ile bio ya nani ya ule inspector ule wakuja kusema wewe kama wewe ni mtu wewe hapana, wewe si kili, unaona? Sitaki, hapana. So sasa hapo ikakuwa mimi sikudanganyi ati nikwambie kuna kitu nilifanya jela ya kufanya ati ya section kwa seme nilitoka na ile akili ya kujua, huko ni wapi na huku ni wapi. Sawa? Kwa hivyo siwezi kuambia nilifanya kitu
Awesome. So venye uliachiliwa ulifeel aje?
ati nilifeel aje. He, tuliambia God, nakwambia tu. Unaona hivyo umenitoa kwa hiyo shimo. Eh? Hii. Usikaje kubali tena nirudishe mguu wangu hapo. Na kama umenisaidia tu nikatoka hapo, eh? Na vile niliingiaga nikiwa mdogo hapo. By the way, unajua niliingia nikiwa na miaka ngapi? 24 years.
Ukiingia jela
Sasa 24 years. Hebu angalia miaka yote imepotelea bure. Kwa nini hata usichanganyikiwe?
umetoka ukiwa na 45,
Sasa mimi nilioaga bibi yangu akiwa na miaka 18. Mimi nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa nyakati hiyo nilikuwa na miaka 20.
20,
Unaona? Kamwacha. Mimi siku yangu nimwachaga akiwa miaka ngapi?
2.
Sasa hii nikikuja nimekuta mpaka kuna mjukuu. Wakati nilikuja nikuta kuna mjukuu. Although alikuwa anakuja kuniona, eh? Lakini wacha nikuambie life ya pale, eh? Ni pambaya. Mimi nikuambia wakati nilitokaga kwanza, kitu ya kwanza si nikatoka. Haya, niko na karaini kangu nikatoka. Wa. Si hapo kwa gate. Si wewe ukitoka kwa gate wewe umetoka na serikali. Kwanza niliangalia nikashindwa sasa ni wapi? Kaanza kuteremka tu. Kateremka mguu. Wa wa wa. Si nikatokezea huko nikaingia Madrid. Nikaambia jamaa, unajua nini? Sasa tafadhali nakuomba tu. Mimi sikudanganya ati kuna mtu alikuja kunichukua. Nakuomba tu. Unaona ukifika tao uniweke tu kwa stage ya Dando. Haya. Sawa. Nimeachiliwa kitu saa 10 jioni. Sasa mimi nashinda huku ni wapi huku? Ndio kuna siku nilienda Kenyatta nikapitia Thika Highway.
Eh, ukipelekwa OC
Hiyo Thika Highway, eh. Lakini sasa kuingia sasa wewe uko huru. Eh?
haupelekwi, ni wewe unajipeleka.
Upelekwi. Kwa nini usichanganyikiwe? Nikafika tao, kufika tao jamaa kaniambia basi gari za Dando fuka pale. Nyewe nikaona kweli gari imeandikwa Dando na mimi nikaingia. Sitaki hata dakika moja ipotee. Ndio kusikue usiku. Kaambia jamani aje Dando. Dando ndo ngapi? Kaambia ni chwani, sawa. Si nikaingia. Huku kulijengwa huku. Ai ai ai. Mpaka Dando. Sasa kufika huko ndio nilichanganyikiwa mara 10.
Juu ghetto ishakuwa ghetto.
Haya, nikafika hapo kwa stage. Kufika hapo kwa stage. Nikaona sasa nikiuliza ama kaga. Pana, wataona huyu anaweza kuniugani. Nikaingia mahali tu kwa hoteli. Nikakuta tu Mokorino. Ni aje poa. Nikamuuliza, nataka kwenda kwa mzee fulani tu Baba Jerry. Unamjua? Te Baba Jerry? Hapana, simjui. Ujue sina simu. Sawa? Sina simu lakini niko na line.
Okay.
Sasa nikaona hapana. Baadaye shida nikihangaika, wacha nikule kwanza, nikakula. Kukula.
Sasa nikajua nitaenda nikomboe nyumba, eh? Nilale, kesho mchana itakuwa mkubwa, niko na bagi yangu. Mchana sitakuwa kubwa, eh. Kwa hivyo nitaweza kutafuta tafute simu, niweke line, nifanye nini? Ni sasa nianze communication sasa.
Anza kutafutana.
Eh. Si kaenda nikakomboa nyumba tu hapo. Kwa sijui so ine. Nikaenda nikalipa nyumba nikatoka. Nikatoka. Sasa unajua sasa nataka kusoma tu huko ndio nijue movement, yani movement vile iko. Nikarudi tu pale nje pale kwa ile ka hoteli tu. Nikakaa, kuna fomu hapo nje. Sasa naona gari vile zinaenda hivi nini nini, nikakaa hapo juu sasa nitaenda kulala kweli saa 1 kweli. Na niko duniani, naitwa duniani. Kwa tunakuita duniani tukiwa huko.
Uko duniani.
Ni kutamu, ni kusupu eh. Sasa no, si ni ukweli, ni kusupu huku eh. Sasa sita kukaa hapo nini, saa 2, saa 3 nikaona hiyo time iko sawa.
Kwa sawa.
Juu hata sijui huku kuna kaaga aje, naweza kukaa hapa ukuje tena ubambwe. Najua niko na tension tu bado niko na ile uoga. Si nikaingia kwa keja. Nikaingia huko. Nikadoze. Nikaanza kusoma judgment ile nilisomewa. Unajua siamini. Unajua nilipewa judgment yangu sasa ni kuisoma hapo. Ndio niisome sasa niione sasa vile hii.
Venye iko.
Nikaisoma, nikaisoma. Sasa unajua sasa nikisoma hivyo sasa na sasa unajua sasa huku ni dunia ingine sasa. Ni kwingine huku. Unaona? Taanza wapi? Utaelekea wapi? Sawa? Asubuhi ikafika. Asubuhi kufika. Hey, nikaona hapana. Hata mimi nafanya ujinga huku Nairobi. Si ndio eh? Si nikutoa eh. Acha niende kwa mother.
Hadi Murang'a.
Kaingia gari mpaka Murang'a ku. Mathe ndio huyu. Alikuwa anajua tu nakuja. Okay. Kusherekeana hapo. Nini? Kakaa. Tukakaa na mother hapo, kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa nikaona sasa mother hapa. Tena nimekuja kuzingua mother hapa haki. Nakuja kumsumbua tu hapa hapana. Nikatoa ngiri 2 nikamwambia mother shika. Wacha niende tao. Juu hata ile bagi sikubeba.
So bag utaacha tao ama utaachia kwa madha?
Nimeacha tao na nimeacha kwa ile hoteli.
Okay.
Unaona? Haya nguo ziko huko. Narudi tao. Kurudi tao nikaenda nini? Nikaenda Ruai. Sasa unajua sasa nimepata simu. Nimeanza communication nini?
Unajua kwenye watu wako.
Nikaenda Ruai. Kuna kazini yangu hapo kwake. Nikakaa siku 2, 3, 4. Mgeni unajua mgeni njoo. Mwenyeji upone. Siku 2, 3, 4. Mgeni siku ya kwanza. Kesho ni mwenyeji, kesho si ati mgeni. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kesho ni mwenyeji.
Nikarudi mtaani. Sasa kurudi mtaani, nikatafuta ule mzee, although tulikuwa tuna communicate na yeye. Nikaenda kwake, akaniambia sasa tulia hapa siku 2 3
Funguka macho.
ufunguke macho. Si nikatulia tu ndio sasa nikaenda shule, nikaona sasa kabla nikikana hizi do hapa itai na juu nasikia huku sasa huku hakunaga mambo ya chochoro.
Itaisha.
Unaona? Tunataka kufanya kitu genuine. Unaona? Juu mtu amerekebika ni kitu ya maana, wacha nikwambie. Unaona? Mpaka ufanye kitu genuine. Mimi sitaki kuwa na kitu hata illegal, hata nini, hata simu. Ushanielewa? Eh? Mimi nikaenda kwa nini, kwa Petanis, inaitwa Petanis.
Patterns.
Nikawapea ngiri 10. Si nikajaza fomu ya nini hapo. Unaona? Na nikaanza klasi huko. Nikaenda siku 2, 3, 4, mwezi moja. Nini siku ya wiki ya kwanza. Kaenda kumaliza wiki ya pili.
Nikasikia wakisema tulipe balance. Mimi nina pesa? Mimi sina pesa saa hiyo. Sasa mimi nilikuwa na nikipata punch, natuma. Juu sasa si hakuna kitu wananifundisha. Mimi ile kitu ya muhimu nao ni driving license. Juu guys najua. Haya, nikipata punch natuma ile ndio ikaenda ikaiva ikafika thao kumi na ngapi? Na 500 nikakwamia hapo.
Nne. Na ulikuwa unadai how much?
Mpaka walikuwa wanadai tuseme ilikuwa ni dai 18,500. Unaona?
Na sasa ushalipa 14,500.
14,500. Haya, saa hiyo ujue sijachukua nini, bado kuna nini, kuna tu marupurupu twingine hapo juu kuna ile PDL. Mara tukienda nini wakaniambia sijui ID yangu inataka kufanya nini? Kuupgradiwa. Unaona? Si wakanituma nini? Unaitwa huko huduma, si huduma, tao.
Huduma Center.
Ile nini? Afya center huko nini? Huko ya sijui afya sijui wapi. Niende huko wana upgrade nini? Huwa wana upgrade hiyo nini, hiyo ID ndio PDL itoke. Si mimi nikaenda huko, wakaniambia ID nini yako iko sawa. Kurudi huko wakasema sasa ulete thao moja na 50. Unaona? Hiyo kuregister hiyo nini? Hiyo PDL hiyo. Niko na kitu? Sina. Kaachia mimi mpaka wa leo. Mimi sijaienda huko. Juu sasa ile pesa unapata shilingi 500, Utapeleka huko ama ni kula utakula? Kusema ukweli.
Kula tu.
Si ni kukula?
So saa hii unafanya nini?
Saa hii mimi naenda tu kibarua. Unaona, ukipata kibarua tu hata kama ni ya mjengo, hakuna huwezi chagua, unajua mchagua jembe si mkulima.
Kweli.
Unaona? Na mpaka ujikubali. Unaona? Na nilikwambia nikakwambia aje? Juu mimi nataka kula jasho yangu, sitaki kula jasho ya mtu. Unaona? Mpaka nifanye nini? Nijitume. Sawa? So naendaga kibarua, saa zingine kikipatikana, Huko mtaani unasikia mtu anakuambia ni aje? Kuja unijengee kitu fulani. Unaona? Naenda pata tu ile pesa ya kukula.
Kukula.
Lakini si ati ya kufanya nini? Si ati sema ati pesa ya hiyo si ya kujikimu. Unaona? Juu sasa unapata 200, 100. Unaona? Haya. Ni hiyo keja niliona. Ulitembea kwangu.
Niliona.
Si ati nimekaa poa. Unaona? Although na unajua mtu akiwa na mahali tu anajisimamia, amejisimamia ni mzuri.
Ni fiti sana. So kuna mayouth wanatuwatch na bado wanapiga raundi zao na mtoo ama na gun. Na pia maybe kuna mtu anaonanga hiyo ndio form ama mtu anaona kushika gun ndio uradi. Unaweza muadvise aje juu wewe umepitia a lot through that?
Acha nikwambie baba. Unaona watoto wetu? Saa yote unafaa ukalishwe chini. Unaona? Kalisha mtoto chini. Hata ukiona mtoto wa jirani unaona anapotea, mkalishe chini. Unaona? Jaribu kumwambia ni aje? Crime si poa. Juu inaweza kupeleka mahali, Yaani ujisahau ama usahaulike. Na inaweza kupeleka mahali si lazima tuwe kukufe. Hapana. Inaweza kupeleka jela. Mahali pabaya sana jela, wacha nikuambie.
Kweli.
Mahali pabaya sana. Na kuna mtu anasemanga ati jela ni mzuri. Wapi? Jela si mzuri. Unaona? Kuwa huku duniani huku. Unaona? Wewe ingia na mtu. Mwambie ni aje. Twende. Hata kama kazi huku ukitaka kazi, Unaona? Unapata ile kitu ya maana ni kujituma.
Kujituma.
Na hakuna kazi mtu hawezi fanya kama una nguvu. Unaona?
Kweli.
Lakini ukitegemea ati hii sijui ati mpaka uende uibie mtu nini? Hapana, majamaa jo. Mimi tu naweza ambia vijana, Crime si poa. Crime si poa. Wizi ni kitu mbaya. Either udedi, Ama uende jela. Jela kwenye nako unaenda huko ndio shida sasa ile mbaya. Unaona? So ile kitu naweza tu mtu kama unaweza kuwa uko na hapo, Na unakula za bure, maze rekebika.
Kweli.
Rekebika, enda kwa mzazi, eh? Hata kama mzazi ana nguvu, eh? Tafutilia kwa wasee, eh? Mtu angalau akuchore mahali, eh? Ila hata kama si semi hivyo ati jua tumeandikwa nini, mimi sijaandikwa na mtu, unaona, eh? Lakini mimi nakulaga, eh? Unaona? Hata kama si nini, eh? Nakula, eh? Unaona? So ile kitu naweza kabia tu mayouth, eh? Juu mimi hata mtaani nawaambiaga tu, eh? Nawaambiaga si uko tu wako huko, eh?
Kwa tu kwa 2D.
Waambiaga, nawaambia hapana, hii si poa. Nawapea story yangu sasa, eh? Mahali nimepitia, eh? Vile miaka yangu imepotea. Sasa niko 50, si ndio? Na kama niko miaka 50 nina nini?
Kuna.
Kile ilinipea nini? Kukaa pale jela nimepata nini?
Kuna.
Eh? Mi hata ni lose hope. Kabisa. Sikia ku lose hope. Hata ukienda tu na sema tu we Mungu tu utanikumbuka tu siku moja.
You know, kuna wasee wengi wanatuwatch na wanaweza dai kukusaidia, unaweza taka kusaidiwaje?
Usaidio. Sasa mi kama kuna mtu anaweza kuwa na kazi, anaweza niitia, eh?
License umeniambia imebakisha 4,000, si ndio?
Nimewakisha dhawina license, tuseme juu ya nini ya hiyo si license, hiyo ni deni ya shule.
Oh.
Unaona? License ni ngiri 3 na 50. Eh? Kwa hivyo hiyo do kuanzia, nakula hiyo do yote huko.
So umebakisha almost 10K.
Juu sasa utoke hapo, Uende uchukue nini kwa shule, wakupe Italium, unaona? Uende mtihani, ukienda mtihani pale, pengine upite, eh? Juu pia huko kuna watu wanadhulumu watu. Wana nini kama hiyo shule hiyo time kuna mayudhi walienda ku nini, unaona mtu ndio amehitimu, unaona? Akienda kule juu haja ana ile akili ati ya kuchotea ule mtu ule mwalimu wake ule anamfanya nini pale, anamrudisha tena kwa class. Unanielewa? Anamrudisha wapi? Kwa class. Mwambia bado hujafanya nini? Hujahitimu. Ushanielewa? Sasa inakuwa bado kuna nini? Kuna kizungumkuti hapo.
Yo.
Kwa hivyo mpaka ucheze pale ndio ufanye nini? Ufaulu.
Kweli.
Unaona?
So msee anataka kusupport anaweza kufikia through namba gani?
Si namba yangu.
Tupe namba bro.
Namba yangu ni 0722 794 546.
0722
794 546.
Awesome. So thank you Mr. Wanjohi, thank you for your story. I believe pia si wenye wamewatch wamebambika sana. And God azidi kuku keep. And I know since wewe ni msee responsible, watu wakikutumia kakitu ama watu wakupigie simu, I know hiyo DL utapata na najua.
Kai naweza shukuru wake. Hiyo tu nikiweka kwa mfuko, mimi najua hata job siwezi kosa.
Walai.
Juu sasa hata mtu ukimwambia mimi ni dere, anakuuliza wapi license?
Nakuza. Ai, nakosa.
Kweli unakosa. Unaona? Hata saa zingine hata nachukua gari ya mtu hapo. Naenda na sasa kama ile nilikuwa nakwambia jamaa, huyu tulikuwa naye.
Jana.
Mimi ndio niliwabeba na gari.
Aya.
Haya, kuna mtu anaweza kuniambia ni aje, shikilia hapa. Naenda mpaka Murang'a na gari. Naenda mpaka Nyeri na Kisumu. Unaona? Lakini sasa sina license.
Hauna DL. So mimi naweza dai juu wasee wametusikiza, wamesikiza story yako. Kindly msee, if uko na uwezo yoyote yenye inaweza saidia Wanjohi tupate amepata license, mi ningeomba tu tutumieni tu hii namba yake mcall, hata kama it's just a word of encouragement itakuwa iko fiti. And najua pia God atakubless tukimshikilia in one way or another. And najua since God pia amebless wasee hapa hivi nje na hii story yako, they will be also a blessing to you. Na kama huja subscribe to this far, I don't know what you're waiting for. Kindly, kindly subscribe, kindly turn on that notification bell ndio ukuange ever notified kila time tunapost a new video like this. And also do not forget to follow us on each and every social media platform kama Itugi TV. And also do not forget to follow the guy ever behind the scenes. Anakuanga musician na itakuwa iko poa. And also do not forget to follow me kama Mtoto wa Sonko on each and every social media platform. Na kama uko na story interesting kama ya leo, unaweza penda kutupea story, use these numbers na itakuwa iko poa. So Mr. Wanjohi, Nashukuru sana Buda.
Buda.
Sasa tutokea hivyo. Until our next video, watu wangu, tuona nini? Wazi wazi.